Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, comment mbili tatu hapa kwenye hii video ya Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki ambako Hamisa bwana ndo alikuwa akishoot hii video ya Aziz Ki akiwa gym. Baada ya kuwa imepostiwa hapa naona maoni mawili matatu, kama huyu hapa anasema kwamba mimi sioni jipi hapo. Yakasema pia kwamba Hamisa alikuwa anatafuta dada wa kazi nyumbani kwake, tuma CV zako mai wangu, mwisho wa mwezi milioni 1, elimu kuanzia darasa la pili mpaka chuo, upo tayari? Kwa sababu naona huna kazi ya kufanya. Kwa sababu kwamba video nzuri jamani kama hizi mnazitoaga wapi? Nawapenda sana hawa watu kuwafuatilia. Yakasema pia kwamba zimepostiwa kwenye Insta story zao. Kwa sababu kwamba lizuri kweli kweli hili jamaa. Yakasema pia kwamba kumsifia mume wa mtu ni kosa kisheria. Yakasema pia kwamba na amekuwa HB ghafla, kama nawaona mishangazi ya Dar es Salaam inavyoanza kumnyemelea kama ambavyo ilivyo kawaida ya mastaa. Hata Ezekiel pia alikuwa analalamika sana kipindi kile ambapo aliingia katika mahusiano na Mose Iyobo, watu wakasema kwamba Mose Iyobo hana mbele wala nyuma, lakini mwisho wa siku Aunty Ezekiel alikuja kusema kwamba hawa ambao walikuwa wakisema hana mbele wala nyuma ndo alianza kumuibukia kwenye DMs na kumtongoza. Hata pia Hamisa Mobetto hivyo hivyo mahusiano yake na Kevin Sowax, tuliona kina Nicole waliweza kusafiri mpaka kufika China huko kwa ajili ya kwenda kuhang out na Kevin Sowax, kisa tu amemuona na Hamisa Mobetto. So huyu hapa anasema kwamba limeanza kuwa HB ghafla, kama nawaona mishangazi ya Dar es Salaam inavyoanza kuibuka DM. Aziz Ki anapendeza, ndoa ni tamu kweli kweli. Huyu akasema pia kwamba tangu aoe jamaa anapendeza kweli kweli. Hamisa anajua kutunza. Kwa sababu kwamba sema Aziz Ki bwana siku hizi anapendeza. Huyu akasema pia kwamba tusamee, tutakoma, tusamee jamani Hamisa. Huyu akasema pia kwamba mimi nawapenda mno bwana, wacha tu wa enjoy. Huyu akasema pia kwamba hivi unajua sasa unaweza okay, matangazo haya. Kwa sababu kwamba huyu jamaa bwana ameanza kuwa handsome ghafla. Hizi comment za handsome handsome mbona ni nyingi hivi? Wengi bwana walikuwa wanamuona wa kawaida nini? Sasa hivi ndio hivyo. Huyu akaja akasema kwamba yani wenye wivu waje tundike, ndoa tunayo na tunatamba nayo, na wakileta vimidomo vyao tunaruka nao. Akatukana hapa.